Habari za weekend kwako wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Asante kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini pia asante kwako wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Na nikukumbushe tu, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, hapo jana ulikuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo kwa ajili ya wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri, makocha pamoja na marefali msimu 2023 msimu 2024, na huku kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wao ndo wakifanikiwa kutoa tuzo nyingi sana katika tuzo hizo, na kwa upande wa Man from Ouagadougou Stephane Aziz Ki, yeye akaweza kufanikiwa kuibuka na tuzo takribani 4 katika tuzo ambazo ziliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania. Sasa lipo neno ambalo Stephane Aziz Ki aliweza kulitoa baada ya hapo jana kuweza kunyakua tuzo hizo 4 kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Stephane Aziz Ki ameweza kutoa neno hili na hasa akitoa shukrani nyingi sana kwenda kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Master Mwalimu Miguel Gamondi. Maneno ambayo ameweza kuandika Stephane Aziz Ki aliweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitayasoma kwa Kiswahili ambacho sio rasmi. Stephane Aziz Ki ameweza kuandika yafuatayo: kwa kocha wetu kipenzi Gamondi, kwa kushirikiana na benchi la ufundi lote, asanteni sana kwa kuhakikisha mnatuweka sawa kucheza. Na kwa wafanyakazi wote wa Yanga, asanteni kwa juhudi zenu zisizo na kikomo. Najisikia kubarikiwa sana, nashukuru kwa safari ya ajabu na utambuzi niliopokea jana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake za kila mara, familia yangu kutokana na maombi yao na usaidizi usioyumba unamaanisha kila kitu kwangu. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni sehemu ya kile tu ambacho aliweza kukiandika Stephane Aziz Ki baada ya hapo jana kuweza kunyakua takriban tuzo 4, ikiwemo tuzo ya mfungaji bora ambayo watu wote tulikuwa tunaifahamu, lakini pia tuzo ya MVP, tuzo ya kiungo bora pamoja na tuzo ya moja wa wachezaji ambao waliingia katika first 11 ya kikosi bora cha msimu. Bana, ni hilo tu kutokea hapo Wolves Sports Media kwa wakati huu. Asante kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.